Warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Sheikh Sungusungu, kwa mara nyingine tunakutana tena katika darasa zetu, katika mwendelezo wa darasa zetu, na darasa letu la leo tutakuwa na mwendelezo wa darasa lililopita tulipokuwa tukitaja sifa nne za mtu aliye hai kisheria, ambapo katika darasa lililopita tulitaja sifa mbili, tukawa tumebakiza sifa zingine mbili. Kwa wale ambao wanakumbuka, waliopata kulisikiliza darasa letu lile, aidha kwa wale ambao hawakupata kulisikiliza, kwa kukumbushana tu kwa kifupi, darasa letu tulitaja sifa mbili. Ya kwanza ni imanu billahi wa rasuli, kwamba katika sifa za mtu aliye hai kisheria, sifa yake ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na tukaitaja imani, tukaielezea imani definition yake, lakini vile vile tukaeleza sifa za mtu mwenye kuamini hivyo. Lakini pia sifa ya pili tukasema ni atafakuru, mtu kuwa na kufanya tafakuri. Hiyo ni sifa ya pili ya mtu aliye hai kisheria. Kwa hivyo leo tunaanzia na sifa nyingine ya tatu katika sifa zile nne za mtu aliye hai kisheria. Sifa hiyo ni al-aqlu, matumizi mazuri ya akili. Mwenyezi Mungu katika vitu ambavyo, katika neema ambazo amemjalia mwanadamu, neema kubwa kubwa, basi ni akili. Sasa bahati mbaya miongoni mwetu kuna wengine hatujui kuzitumia akili zetu vizuri. Kwa hiyo moja kati ya sifa za mtu anayeishi akiwa hai kisheria, anakuwa na matumizi mazuri ya akili yake. Sasa mshairi mmoja katika kipande kimoja cha maneno yake kapata kusema maneno yafuatayo kwamba in istata'ta fakhudh bi'aqlika fadluhu, kwamba ukiweza ebu tumia ule ubora wa kitu kinachoitwa akili ulichopewa wewe, ebu utumie vizuri. Kila mahala utakapokuwa unaweza kuitumia akili yako vizuri, kuutumia ubora wa akili yako vizuri, ebu utumie bila kuchelewa. Kwa hiyo matumizi mazuri ya akili ni katika sifa za mtu ambaye anaishi akiwa hai kisheria. Na matumizi mazuri ya akili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatazama hata katika ibada tunazozifanya. Yaani kuswali, sijui kutoa zaka, sijui kwenda hija, kila ibada utakayoifanya katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu pia anayatazama ni kutazama namna gani uliitumia akili yako vizuri katika kuiendea ile ibada, katika kuifanya ile ibada. Hebu sikiliza habari hii ambayo imepatikana an Khulaidi ibn Da'laj, kutoka kwa huyu Khulaidi ibn Da'laj qala, yeye amesema sami'tu Muawiya ibn Qurra, nimepata kumsikia Muawiya ibn Qurra yaqulu, akisema innal qauma, kwa hakika ya watu, la yahujjuna, wako wanaokwenda kuhiji, wayatamiruna, na wako wanaokwenda kufanya ibada ya umra, wayujahiduna, na wapo wanaofanya jihadi kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayusalluna, na wako wanaofanya ibada ya kuswali, wayasumuna, na wako wanaofanya ibada ya kufunga, wama yu'tuna yauma alqiyama, lakini wote hao wenye kufanya ibada zote hizo na zinginezo ambazo hazikutajwa hapa, waelewe ya kwamba siku ya Kiyama, anasema wama yu'tuna yauma alqiyama, hawatapewa malipo ya hizo ibada siku ya Kiyama illa ala qadri uqulihim, isipokuwa kila mmoja atalipwa Hutegemeana na namna gani aliitumia akili yake katika kuifanya ile ibada, namna gani aliitumia vizuri akili yake. Tazama, tazama hiyo namna ambavyo unavyotakiwa kuitumia umuhimu wa kuitumia akili yako vizuri. Kumbe hata ibada unazofanya zote inatazamwa pia akili. Siku ya Kiyama itakuwa ni kimbembe. Achilia mbali swala tu la kuhesabiwa amali zako kwamba umefanya ngapi na ulitakiwa ufanye ngapi, halafu zikapimwa kwamba zina uzito kiasi gani na ulitakiwa ibada hizo ziwe na uzito kiasi gani. Achilia mbali huko, lakini pia itatazamwa na akili yako ilitumikaje katika kuzifanya zile ibada. Sasa mwenye matumizi mazuri ya akili naye ana sifa zipi? Naye ana sifa, ziko sifa za mtu anayetumia akili yake vizuri. Sifa ya kwanza, la yabda'ul kalama illa ayusala, si mwepesi mwepesi sana wa kuwa msemaji semaji, kila mahala alipo yeye ndio msemaji, kila mahala alipo yeye ndio huanza kusema, yeye ndio hataka aseme tu. Mara nyingi huyu mtu mwenye matumizi mazuri ya akili kusema kwake ni nadra, na mara nyingi kusema kwake ni mpaka labda aulizwe au asemezwe. Mwenye matumizi mazuri ya akili. Lakini sifa ya pili anasema la yasra'u aljawaba illa inda tathabuti, pia hawi mwepesi wa kujibu, kutoa majibu ya maswali yanayoulizwa isipokuwa mpaka apate ithbati ya hayo majibu anayotaka kuyatoa kwamba yako sawa sawa. Hiyo ni sifa yake ya pili. Sifa yake ya tatu, la yunfiqu illa biqadri ma yastafidu, hatoitoi ovyo vile anavyovitoa, ila hutoa kwa kiasi anachojua au kwa njia anayojua kwamba ule utoaji wake yeye atafidika, atapata faida tena duniani na hata akhera, ndiyo hutoa. Leo wengine tukoje? Ovyo ovyo tu, kwenye kutoa sijui kwenye kusaidia sijui mipira, sijui wengine kutoa sijui kusaidia sijui vitu gani, havina kichwa wala miguu. Wakati huku dini inaangamia, kunakotakiwa kutolewa vya kutolewa hakuna, watu hawatoi. Lakini sifa nyingine ya nne, la yafrahu bima nala illa bima ajda alaihi nafuhu minhu. Sikiliza hiyo. Katika sifa za mtu mwenye matumizi mazuri ya akili, anasema ye hafurahii kile alichokipata. Furaha yake haiishi kufurahia madhali kapata alichokipata. Yeye hufurahia manufaa yaliyomo ndani ya kile alichokipata. Anatazama ndanimwe kuna manufaa gani? Huyu ni mwenye matumizi mazuri ya akili. Kwa hiyo hapokei pokei tu ili mradi kapata na amefurahi kupata. Manufaa yaliyomo mle katika alichokipata ni yepi? Akiona yapo na ni mazuri, hayo ndiyo huyafurahia. Sifa nyingine ya mtu mwenye matumizi mazuri ya akili, la yakhfa alaihi aibu nafsihi, hafichifichi aibu za nafsi yake, hasa baada ya kuambiwa. Unajua kuna wakati unaweza ukawa na aibu zako usijijue, lakini watu wakakueleza, shekhe, hiyo si nzuri, hiyo si nzuri, acha, kwako ni aibu, kwako ni makosa, unapata makosa, unapata madhambi. Lakini mtu hataki kuelewa, mtu hataki kuelewa. Mtu mwingine anaficha ficha tu. Ile Waswahili wanasema funika kombe mwanaharamu apite, anaficha ficha. Kwa hiyo mwenye matumizi mazuri ya akili hafichifichi hiyo, hasa baada ya kuelezwa aibu zake. Kumbe ni hivi, anajirekebisha. Lianna man khafa alaihi aibu nafsihi, kwa sababu mtu mwenye tabia ya kujifanya hazioni aibu za nafsi yake hata baada ya kuelezwa, anasema khafiyati alaihi mahasina ghairihi, basi kwake huwa yanafichika hata mema ya wenzake, mema ya wengine pia kwake, yani anajifanya pia hayaoni.
Yani ukiwa na tabia wewe ya kuficha ficha aibu zako, hutaki kuziona hata baada ya kuonyeshwa, hata mema ya wengine, yani wewe lazima uwe na tabia ya kuto kuyaona. Yani watu hata wakikufanyia wema namna gani, hautaona kama umefanyiwa wema. Sasa hii si katika sifa ya mtu mwenye matumizi mazuri ya akili, lazima uwe kinyume cha hivyo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sifa ya tatu ya mtu mwenye kuishi kisheria akatambulika kwamba yuko hai. Sifa ya nne ya mtu anayeishi akiwa hai kisheria, sifa ya nne ni qalbun khashi', ni anakuwa na moyo mnyenyekevu, anakuwa na khushu katika moyo wake. Na khushu wanachuoni wanasema ndiyo qiblatul a'dha'i, ndiyo qibla ya viungo. Kila kitu kina qibla chake, kila kitu kina qibla chake. Sasa wanachuoni wanakwambia qibla ya viungo vyako vyote ni khushu. Kwa maana gani? Yani kila kiungo ulicho nacho wewe mwelekeo wake, maanake qibla ni mahala pa kuelekea, ndiyo maana yake, ni kule kunakotakiwa kuelekewa. Sasa unapoambiwa viungo kibla chake ni khushu, maana yake ni kwamba kila kiungo ulicho nacho unatakiwa ukielekeze kwenye khushu. Mikono yako, miguu yako, pua lako, macho yako, kinywa chako, ulimi wako, kila kiungo chako, tumbo lako lielekeze kwenye khushu. Kwa hiyo sio kitu kidogo khushu. Kwa hiyo mtu mwenye sifa ya kwamba anaishi akiwa hai kisheria anakuwa na qalbun khashi'un, lazima moyo wake, na kwa sababu moyo ndio kiungo ambacho ndio dira ya viungo vyako vyote, kwa sababu utakapokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana naye bila qalbun salim, shekhe, umeanguka tayari, umeanguka. Sio rijlun salim, wala sio yadun salim, wala sio ra'sun salim. Ni pale utakapokwenda kwa Mwenyezi Mungu ukakutana naye ukiwa na qalbun salim, ndio utakuwa umefaulu. Kwa hiyo kuwa na moyo wenye khushu, wewe utakuwa unaishi ukiwa hai kisheria. Na ndio utaona kwamba khushu zina aina karibu tatu. Kuna khushu'ul khawf, khushu' ya hiyo ya hofu sasa, ambayo ndio hiyo khushu' ya moyoni. Lakini pia kuna khushu'u tadhallul, ni ile khushu' ya machoni, yani khushu'u tadhallul ni ile khushu' ya haya, kuwa na haya, khushu' ya machoni. Lakini kuna khushu'u sukun, khushu' ya utulivu, ndio ile ya ulimini, mtu mtulivu hasemisemi ovyo mpaka aulizwe kama vile tulivyosema mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni khushu'u sukun. Na ukikosa khushu' ndugu yangu, hata ibada zako utajikuta unazifanya kwa kulipua lipua. Yaani ukiwa huna khushu', hata ibada zako, hata swala, yani watu wakikutazama tu hata kuswali kwako watajua kabisa huyu hata khushu' yake ni mtihani. Na ndio ile yule mtu mmoja alikuwa akiswali msikitini, Mtume swalla sallam akiwepo mule msikitini na baadhi ya maswahaba. Yule mtu anaswali, wakati anaswali wa huwa yab'athu lihiyatahu, huku anaziasua asua ndevu zake, anazichana chana, yani kafunga swala, yani yeye muda wote anasuasua madevu yake yani. Basi Mtume swalla sallam akawa anamtazama yule mtu. Mwisho wa siku Mtume swalla sallam aliwaeleza maswahaba aliyokuwa amekaa nao pale, akawaambia lau khashi'a qalbuhu la khashi'at jawarihuhu, huyu mtu huyu kama moyo wake ungekuwa na khushu ya kutosha, basi hata viungo vyake vingine vingekuwa na khushu, vingekuwa na utulivu, vingekuwa na unyenyekevu. Lakini huyo maana yake ni kwamba kwa dalili hizi moyo wake hauna khushu. Kwa hiyo kuwa na khushu katika moyo, shekhe, ni uhai wa kisheria. Kwa hiyo ukiikosa khushu katika moyo, shekhe, umepoteza uhai kisheria.
Utajiingiza katika sifa za wale ambao wanajiona au wanaonekana kwamba wako hai, kumbe tayari ni mfu, maskini ya Mungu. Wanasubiri tu ile kifo chenyewe halisia cha kukata roho, kutokupumua, wakazikwa, lakini tayari wana kifo kingine hapa cha kisheria, walishakufa, maskini ya Mungu, ni almarhum. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, hizo ndizo sifa nne za mtu aliye hai kisheria. Chonde chonde, mimi na nyinyi tujitahidi kujiingiza katika hizo, ili Mwenyezi Mungu atutambue kwamba kweli ametupa uhai wa kuishi hapa duniani na kweli tuko hai kisheria, lakini si kwamba Mwenyezi Mungu ametupa uhai alafu sisi tukajiingiza katika wafu. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema mnakumbuka na mnafahamu kwamba tunao upungufu wa vyombo na mahitaji ya vyombo katika shughuli zetu hizi za kurekodi madarasa haya ya shekhe wetu Sheikh Sungusungu katika chaneli hii. Kwa hiyo bado michango yenu inahitajika, michango haijafika katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo chonde chonde, wale wenye uwezo wasilianeni na wahusika ambao namba zao zinapita katika skrini hapo, ili kuweza kutoa michango yenu kufanikisha na kuwezesha masala haya yaweze kurekodiwa katika ubora unaotakiwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.